Kesi za kuvuja kwa mtandao wa CIA nchini China kati ya mwaka 2010 hadi mwaka 2012 zilikuwa mojawapo ya pigo kubwa kwa operesheni za ujasusi za Marekani nchini humo. Tukio hili lilihusisha kugunduliwa kwa majasusi wa Marekani waliokuwa wakifanya kazi kwa niaba ya shirika la kijasusi la Marekani CIA ndani ya China. Matokeo yake, mtandao wa ujasusi wa CIA ulivunjwa kabisa na taarifa za siri za Marekani zilivuja kwa kiwango kikubwa sana. Sasa ni nini kilichotokea? Katika kipindi cha miaka miwili, maafisa wa China walifanikiwa kufuatilia, kuwakamata mawakala wa CIA na katika baadhi ya matukio kuwaua majasusi wa CIA na washirika wao wa ndani waliokuwa wakitoa taarifa kuhusu shughuli za kisiasa na za kijeshi kuhusu China. Sasa gazeti la New York Times liliripoti kuwa kati ya mwaka 2010 hadi mwaka 2012 China iliweza kuua na kuwafunga jela majasusi kati ya 18 hadi 20 wa shirika la ujasusi la Marekani CIA. Na tukio hili liliathiri sana mtandao wa kijasusi wa Marekani nchini China. Na kuna tetesi ya kwamba China ilitumia mbinu mbalimbali kugundua mtandao wa CIA, ikiwa ni pamoja na kuvunja mawasiliano ya siri ya CIA, kutegemea msaada wa mfichuzi wa ndani kwa maana ya double agent ambaye alisaliti CIA, lakini pia kufuatilia mawasiliano ya kielektroniki na mitandao ya Marekani. Sasa operesheni za kijasusi za Marekani dhidi ya China zilikumbwa na ugumu mkubwa sana baada ya tukio hili. Mtandao wa ujasusi wa Marekani ulivunjika kabisa na CIA ililazimika kupunguza shughuli zake nchini China kwa sababu ya ukosefu wa mawasiliano salama na washirika wa ndani. Ni sababu gani zilizofanya kuvuja kwa mtandao wa CIA? Basi, inadaiwa kuwa mawasiliano kati ya CIA na mawakala wake nchini China yalikuwa yakitegemea mfumo wa kielektronic ambao ulikuwa na mapungufu ya kiusalama. Mfumo huu ulivunjwa na maafisa wa intelijensia wa China, jambo lililowezesha kugunduliwa kwa mtandao mzima wa Marekani. Lakini baadhi ya ripoti zinaeleza kuwa kulikuwa na mtu wa ndani katika CIA au mtandao wake aliyesaliti taarifa muhimu kwa maafisa wa China. Jerry Chun Shing-lee, afisa wa zamani wa CIA, anatuhumiwa kuchangia kwa njia fulani, ingawa ushahidi wa moja kwa moja wa uhusiano wake na tukio hili bado ni mdogo sana. Sasa tukio hili liliathiri uaminifu wa CIA katika kushirikiana na mawakala wa ndani katika nchi nyingine. Lakini China ilifanikiwa kuzima juhudi nyingi za Marekani za kukusanya taarifa za siri kuhusu serikali na jeshi lake. Baada ya pigo hili, CIA ililazimika kubadilisha mbinu zake za ujasusi na kutumia mbinu zifuatazo. 1. Kutumia teknolojia mpya za mawasiliano zilizo salama zaidi. 2. Kuongeza uchunguzi wa ndani ili kubaini vyanzo vya uvujaji wa taarifa. Lakini 3, kujenga upya mtandao wake wa mawakala nchini China. Ingawa hili ilikuwa kazi ngumu kutokana na mazingira magumu ya kiusalama. Sasa, baada ya uchunguzi wa CIA, waliweza kubaini kuwa wako baadhi ya maafisa wa CIA ambao ndio walikuwa wametumika kwenye kusambaratisha mtandao wa wapelelezi wa CIA nchini China. Mshukiwa wa kwanza ni Jerry Chun Shing-lee. Huyu ni afisa wa zamani wa CIA ambaye alihudumu katika shirika hilo kati ya mwaka 1994 hadi mwaka 2007. Alikamatwa mwaka 2018 kwa kuhusika katika kuvujisha taarifa muhimu za CIA kwa serikali ya China. Alipatikana na daftari lililokuwa na majina ya maafisa wa CIA na mawasiliano yao ya siri na taarifa ambazo zilitumika na China kufichua na kuharibu mtandao wa kijasusi wa CIA. Lee alihamia Hong Kong baada ya kuacha kazi CIA, lakini alirudi Marekani mnamo mwaka 2012 ambapo alikamatwa. Na mnamo Mei 2019 alihukumiwa kifungo cha miaka 19 jela kwa kuisaidia China kuvuruga operation za CIA. Wa pili ni Kevin Patrick Mallory. Huyu ni afisa wa zamani wa CIA na mfanyakazi wa idara ya ulinzi ya Marekani. Mnamo mwaka wa 2017 Mallory alikamatwa kwa kuhusika katika kuuza taarifa za siri kwa maafisa wa China. Taarifa alizozitoa zilisababisha kufichuliwa kwa watoa taarifa wa CIA nchini China. Aligunduliwa kuwa alisafirisha hati za siri kwa kutumia simu ya mkononi aliyopewa na maafisa wa China. Hivyo mnamo mwaka 2018 alihukumiwa kifungo cha maisha gerezani kwa usaliti na kutoa msaada kwa taifa la kigeni. Watatu ni Ron Rockwell Hansen. Huyo ni afisa wa zamani wa intelijensia ya jeshi la Marekani, DIA. Hansen alishtakiwa mnamo mwaka 2018 kwa kujaribu kuuza taarifa za kijeshi za Marekani kwa China. Alikuwa na mkusanyiko wa data nyeti kutoka kwa kazi yake ya kijasusi na mawasiliano na maafisa wa China. Hivyo mnamo mwaka 2019 alihukumiwa kifungo cha miaka 10 jela baada ya kukiri mashtaka hayo. Wanne ni Alexandra Yukchingma. Huyu ni afisa wa zamani wa CIA aliyehudumu kwa miaka 15. Mnamo mwaka 2020, Ma alishtakiwa kwa kushirikiana na maafisa wa China kwa miaka mingi. Alikutwa akipokea malipo kwa kubadilishana taarifa za siri za CIA na za usalama wa taifa la Marekani, lakini kesi yake bado inasubiri uamuzi wa mwisho. Katika uchunguzi wa kuvujisha mtandao wa CIA nchini China, kulikuwa na madai ya kwamba huenda maafisa wengine wa ngazi ya juu walioko ndani ya CIA walihusika, lakini hata hivyo ushahidi kamili wa kuwatambua washukia hawa bado haukutolewa wazi. Kutokea kwa tukio hili kulisababisha athari nyingi za kidiplomasia, mfano kuzorota kwa uhusiano kati ya Marekani na China. Tukio hili liliongeza mvutano wa kijasusi kati ya mataifa haya mawili. Kila taifa liliongeza tahadhari dhidi ya operesheni za kijasusi za mwenzake. Lakini pia athari za kimaeneo. Washirika wa Marekani katika Asia kama vile Taiwan na Korea Kusini walihofia usalama wa taarifa walizoshirikiana na CIA. Tukio hili lilikuwa onyo kubwa kwa mashirika ya kijasusi duniani kuhusu hatari ya utegemezi wa mifumo dhaifu ya mawasiliano, umuhimu wa kuchukua tahadhari dhidi ya wahusika wa ndani moles, lakini changamoto za kufanya operation katika mataifa yenye uwezo mkubwa wa kijasusi kama China. Matokeo ya kuvuja kwa taarifa hizi kwa ujumla kulisababisha kupungua kwa ushawishi wa CIA katika Asia ndani ya muda mfupi, lakini pia kuimarika kwa juhudi za China kupambana na ujasusi wa kigeni, lakini pia marekebisho makubwa ya operesheni za kijasusi za Marekani ili kukabiliana na changamoto za karne ya 21. Kuvuja kwa mtandao wa CIA nchini China kunatupa somo muhimu kwa mashirika ya kijasusi duniani kuhusu taarifa za kuendeshwa kwa operation katika mazingira magumu, umuhimu wa usalama wa kiteknolojia na changamoto za kushindana na dola zenye uwezo mkubwa wa kijasusi. Mpaka hapa sina la ziada. Jina langu naitwa Abdul Adam. Hadi wakati mwingine, asante.